Sakata la kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Feisal Salum Fei Toto limezidi kuchukua sura mpya mara baada ya hii leo Jumatatu majira ya mchana kiungo huyo kuwasili tena kwenye shirikisho la soka Tanzania kuwasilisha maombi rasmi ya kutaka kuvunja mkataba wake na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ni kukumbushe tu ya kwamba shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika nyakati mbili tofauti walifikia mwafaka wa kumrejesha Yanga kiungo mshambuliaji Feisal Salum Fei Toto kwa kile kilichoelezwa kukiuka maamuzi ya kuvunja mkataba wake na mabingwa hao watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Januari 29 mwaka huu kwa mara ya kwanza walitoa maamuzi hayo kabla ya kiungo huyo kutoa maombi ya kufanyiwa review ya maamuzi ambayo yamefanyika, na Alhamis iliyopita kurejea tena majibu hayo ya review ambayo yalionyesha Feisal Salum Fei Toto bado ni mchezaji rasmi wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na anatakiwa kurejea ndani ya kikosi hicho kufuatia kukiuka maamuzi yake ya kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Sasa licha ya maamuzi hayo kufikiwa, Feisal Salum Fei Toto ambaye leo hii Jumatatu shirikisho la soka Tanzania kupitia kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ilisema itatoa nyaraka rasmi za maamuzi ambayo yalitolewa Alhamis iliyopita. Feisal Salum Fei Toto pia amewasili kwenye makao makuu ya shirikisho la soka Tanzania kuwasilisha sasa maombi rasmi ya kuvunja mkataba wake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga ili awe mchezaji huru kuweza kuitumikia timu yoyote. Akizungumza mara baada ya kutoka katika ofisi hizo, msimamizi ambaye alikuja naye alisema, nitanukuu kile ambacho amekisema. Anasema Feisal Salum Fei Toto amewasilisha rasmi maombi yake ya kuvunja mkataba na kikosi cha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, na anaamini au wao wanaamini kwamba kwa kuwa shirikisho la soka Tanzania TFF ndilo lenye haki ya kuvunja mikataba ya wachezaji, basi wanaamini kwamba shirikisho hilo litatenda haki juu ya mteja wao ama mteja wake. Hii ni kusema kwamba Feisal Salum sasa amesalimu amri katika hatua ya kwanza ya maombi yake, lakini hayupo tayari kurejea ndani ya kikosi cha Yanga na anatamani kuvunja mkataba wake kwa ajili ya kuwa mchezaji huru kuendelea na majukumu mengine. Hii ni Spotika Online TV, endelea kusubscribe, kushare na kulike content mbalimbali. Usisahau kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.